Hana ureda wa sauti ndani ya nyumba, mume hana raha, hapati ureda wa sauti. Mwape waume zenu bwana ureda wa sauti huko. Ala, nyie vipi bwana? Hebu kawapeni ureda wa sauti. Mwanamme anasikia sauti nyororo ya blues, kuna sauti ya blues, lakini nyie hamtaki, baadhi yenu sauti zenu nyororo mpaka pahala pamoja tu, kwenye kiwanja tu, kwenye kiwanja cha bustani tu, bustani ya love, hapo ndo mnapotaka kutoa sauti. Tena mwingine ndo anajikaza hapo, anajikaza kaza. Wakati wowote bwana, mpe ureda wa sauti ndani, wakati wote, saa yoyote. Leo wewe unaambiwa wakati wote, saa yote Tigo. Ala, kwa nini na wewe wakati wote saa yote usitoe ureda wa sauti? Toa ureda wa sauti mwanamama wewe, changamka wewe upate thawabu kwa sauti yako. Unaenda furahikia biharusi, biharusi cheba tena, na yule mumeo sio cheba eh. Yule mumeo ndio cheba kuliko biharusi wa watu wewe. KUNA WANAWAKE HUKODIWA sawa wakasherekee harusi kwa ufisadi, lakini mume hamfanyii hata mmoja. Anakodiwa hasa, anakwenda pale anafanya ufisadi we take na kwake kachoka, pakucheza atacheza, pakufanya ukhabithi ataufanya. Anaambia huyo kishampa 20,000 tu huyo atakuja hapa acheze, aseme maneno ya matusi, aimbe nyimbo za matusi za unyago, sijui kamkamata kamfanya vile, jitu lina maneno, anaropokwa tu, ana maneno kuliko ile mashine inayohesabu pesa kule benki. Da! Hey! Hatari kwa ufisadi tu mtu anajulikana. Na si hayo tu, hata baadhi ya wanaume wengine wanakodiwa kwa mambo hayo, wanaitwa mashoga, wanakodiwa bwana, wanafika pale, aha, babu anaimba majimbo yake pale ya kipumbavu, jana dume zima linatarajiwa liwe na wake wawili watatu, linapumbazika pale tena, wanawake wanafurahi, maana wanamfanya kama ndondocha yeye. Tena pale heli nasema sema maneno yake ya kipumbavu, wanawake tena hey, babu eh. Haya yote yanafanyika, ni hali mbaya, na ndio maana haya mambo Mungu anaweka maisha magumu. Itakuwaje leo baadhi ya wanaume wana maamuzi magumu vile vile? Leo baadhi ya wanaume wana maamuzi magumu. Unamkuta mwanamume yupo hapo, hali anaona ya maisha, eti anasema tumekubaliana na mke wangu kutafuta maisha. Kwa hivyo mwanamke anatafuta maisha, mume unamkuta Omani, anaambiwa mume nakwenda Omani. Basi wallahi mwanamume anakubali nenda wewe, ndio tunatafuta maisha, tutafanya nini bwana? Tunatafuta maisha. Kwa hiyo kuna wanawake wanaamua kwenda Omani kwenda kutafuta maisha, waume zao wako Zanzibar kwenda kufanya kazi za majumbani. Wanawake hamkukatazwa kufanya kazi za majumbani, lakini mtizame na mambo mengine. Wewe unamwacha mumeo hapa unakwenda Omani, maana yake nini? Si dharau hiyo? Eti kwa sababu unafuata kijipesa. Dharau hiyo. Kaeni na mumeo mfanye maisha, lakini sio ya kusema kwamba wewe unakwenda Omani, mume yuko hapa mume, mwanamke yuko Omani. Kweli inaelekea hiyo? Halafu mkiambiwa au mnasema oh, ataka atatupa yeye kula. Lakini si hivi, huu sio uendeshaji. Haya sio mambo yanavyokwenda.